Karibu sana mtazamaji wa Mazoea Media. Kwenye makala hii tutaenda kuzungumzia masuala matatu au manne kuhusiana na kikosi cha Yanga haswa kwenye ingizo jipya la mchezaji Celestin Ecua ambaye tunaarifiwa kwamba tayari kila kitu kimeshakamilika. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo tutavifahamu kwanza ni namna ambavyo mchezaji huyu anahitajika kwenye kikosi cha Yanga kulingana na aina ya uchezaji wake na mahitaji ya Yanga kwa sasa, lakini ni kwa kiasi gani kocha ambaye anakuja atamtumia mchezaji huyo tukizingatia aina ya uchezaji wake. Vipi kuhusiana na dili la Jonathan Sowah ambaye alitajwa kwamba tayari amemalizana ama yuko mbioni kujiunga na wananchi Yanga. Lakini kwenye makala hii pia tutagusia maana kuna tetesi za Sowah kutaka kubadilisha uraia ili ajiunge na wananchi Yanga. Sasa bila hivyo inakuwa ni ngumu kweli kweli. Sasa hebu twende moja kwa moja tukaanze kwanza kumfahamu Celestin Ecua ni nani. Celestin Ecua ni mchezaji ama striker kutokea pale Ivory Coast ambaye anamudu zaidi kucheza nafasi ya mshambuliaji wa pili kwa maana second striker. Huyu anacheza nyuma ya mshambuliaji halisi ambaye pamoja na yote anaweza pia kucheza kama winga, haswa winga ya kushoto akiwa anaimudu vizuri kweli kweli. Amewahi kupita kwenye vilabu viwili tu, lakini Zoman FC ya pale Ivory Coast ndio timu ambayo inamiliki mpaka sasa hivi, lakini alikuwa kwa mkopo pale kwenye klabu ya ASEC Mimosas ambapo mkopo wake umemalizika Juni 30 mwaka huu, na sasa amerejea kwenye klabu yake ya Zoman FC ambayo inamiliki kwa mkataba wa mwaka mmoja mbele. Sasa kwa ufupi, jamaa bado anamilikiwa na Zoman FC, ndio maana hata pale siku chache nyuma iliripotiwa kwamba dili la kwanza lilikataliwa, dili la wananchi, kabidi wajipange tena kwa mara nyingine ili kuweza kupeleka dili ambalo ama ofa ambayo ingekuwa ni nzuri zaidi kwa upande wa timu hiyo na kukubaliki. Jamaa amezaliwa Januari mosi 2002 ambapo ana miaka 23 kwa sasa hivi, ni kijana mdogo tu wa taifa hili la Ivory Coast kwa uzuri sana. Msimu huu amefanikiwa kutupia magoli 15 na kutoa assist 12 kwenye ligi kuu ya Ivory Coast na akamaliza msimu kwa kuwa MVP kwa maana ya mchezaji bora wa ligi hiyo. Sasa anatajwa kujiunga na wananchi na kocha wake ambaye alikuwa akimnoa kwenye kikosi hiki cha Ivory Coast, namzungumzia huyu Mfaransa yes, ambaye yeye ndiye anatajwa kuja kujiunga na kikosi cha Yanga kama mrithi wa Hamdi Miloud ambaye ametimkia huko Ismailia ya Misri. Hebu tuangalie sasa Celestin Ecua, aina ya uchezaji wake, nafasi yake uwanjani, lakini pia na mahitaji ya kikosi cha Yanga. Je, wanahitajiana? Tukitazama namna ambavyo mchezaji huyu, kwanza sifa zake ni mchezaji ambaye ana spidi sana, mchezaji mwenye kasi sana, mchezaji ambaye anakimbia. Juzi kati niliripoti nikasema kwamba Yanga na watu wa mbio ni dam dam. Sasa jamaa anakimbia kweli kweli na anarudi nyuma kabisa kuanzisha mashambulizi, kwa maana huwa anapenda kurudia mipira. Takumbuka Yanga iliwahi kuwa na striker bora sana Fiston Kalala Mayele. Baada ya hapo ili struggle sana kupata mshambuliaji mwingine, na sifa miongoni mwa sifa za Mayele ilikuwa ni kudrop ama kuhama kwenye nafasi ya ushambuliaji kuja kufata mipira, na alikuwa anapenda sana kusogea pembeni, alafu anaenda kutafuta nafasi then anakimbia kwenye, akipata nafasi anakimbia kulielekea goli, aidha anatoa pasi ya ndani ama anaenda kufunga. Ecua pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanapenda sana kurudi kufata mipira hasa hasa kwenye wing ya kushoto. Sasa aina ya uchezaji wake unaenda kuisaidia vipi Yanga ama unaenda kuwa na manufaa yapi Yanga? Ukitazama eneo la kushoto kwa asilimia kubwa huwa anacheza mchezaji Pacome Zouzoua. Sasa kama Ecua atakuwa anacheza tofauti na namba 9, vipi kuhusiana na Pacome Zouzoua ambaye pia anaweza akabadilishiwa majukumu? Anamudu zaidi kushoto pale ndo ana kuwa anacheza vizuri. Ecua kwa namna ya uchezaji wake ni kwamba anaenda kusaidia wing zote Kwa sababu anatawanyika kwenye eneo halisi la ushambuliaji. Kama amecheza, anacheza kama first striker kwa maana ya standing striker, maana yake ni kwamba hawezi kusimama kwenye eneo moja, lazima atakuwa anatawanyika kwenye maeneo tofauti tofauti kutafuta mpira. Na ndio uchezaji wa Yanga kwa misimu kadhaa toka Mayele alivyoondoka, imekuwa haina mtu wa kusimama. Wamekuja wachezaji kadhaa pale, Prince Dube ambaye amepata nafasi kubwa ya kucheza kama mshambuliaji wakati tumeona na yeye sio mmoja, ni mmoja kati ya wachezaji ambao tunafahamu ni finisher wazuri, lakini sio watu ambao wanapenda kufanya mambo mengi. Lakini alivyokuja Yanga tumemuona anafanya majukumu tofauti na tulivyomzoea, akiwa anatawanyika na wakati mwingine unamuona chini kabisa huko amefuata mipira. Hivyo hivyo pia kwa wachezaji kama Clement Mzize ambaye ni striker, lakini mwisho wa siku tumekuja kumzoea na kuona uzuri wake akiwa nje ya eneo la ushambuliaji. Mchezaji mwingine ambaye kwenye nafasi hiyo ya ushambuliaji Yanga utakumbuka wako wachezaji ambao walisajiliwa, Kennedy Musonda pia alikuja kwa ajili ya jukumu hilo, lakini mwisho wa siku akajikuta ni mchezaji ambaye anatokea pembeni zaidi kuliko namba 9. Kwa kwenye kikosi cha Yanga bado kinahitaji mchezaji ambaye anaweza akasimama zaidi kwa ajili ya kufanya nini? Kulishwa mipira, kwa sababu wana viungo wazuri ambao wanaweza katengeneza nafasi kwa ajili ya washambuliaji. Uzuri wa Ecua ni finisher, anaweza kufinish vizuri, lakini changamoto yake pengine inaweza kawa kwenye kudribble, ila anapenda sana kukimbia na mpira, ila kudribble sio kwamba ni mzuri sana akiwa na mpira, ila anapenda kukaa kwenye nafasi, kukimbia, akipata nafasi alafu anakimbia kuelekea lango na anaenda kutengeneza madhara. Kwa hiyo namna ambavyo wananchi wataenda kufaidika naye ni kwamba uwepo wake utasaidia wachezaji wengine hasa viungo, na hivyo kuchanganya backline ya mpinzani kushindwa kupata ama kumkaba mtu mmoja kama ambavyo mara kadhaa wachezaji wao wanafanya, kwamba wanafahamu striker ni fulani, anatafutiwa mtu mmoja wa kwanza na wa pili, kwamba ukimpita huyu wa pili yuko hapa atamaliza kazi. Sasa inakuwa ni ngumu kwa wananchi kama itachezeshwa hivi. Lakini kuhusiana na aina ya uchezaji, nafahamu kocha ambaye anakuja kwenye kosi hiki atakuja na mbinu zake zaidi, na hivyo linaweza likawa ni swala rahisi kwa kocha endapo atampatia jamaa huyu kwenye nafasi ya kucheza. Yanga walihusishwa na mchezaji Jonathan Sowah ambaye tunafahamu kwa kipindi kifupi tu ambacho amejiunga na Singida Black Stars amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wamefunga magoli zaidi ya 10, lakini ametumia miezi 6 tu, yani miezi 5 by the way, kwa sababu ligi ilisimama hapo katikati. Wametumia muda mfupi sana jamaa kumaliza ama kufikisha magoli 10 plus, kitu ambacho unampongeza, unamsifia. Aliwahi kufanya hivyo France Kazadi akiwa na Singida, lakini msimu uliofuata mambo yakawa ndivyo sivyo, na hii na watu wengine wanaihofia kwamba sije kawa ni ule ule moto wa Kazadi ambaye naye ni mchezaji mwenye profile kubwa, amewahi kupita Wydad Casablanca. Sasa wasiwasi pia kwa Sowah isije kawa hivyo kwamba ameotea msimu, lakini ni mchezaji ambaye unamuona the way anavyocheza, unaona kabisa kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakasaidia kwa kiwango kikubwa kweli kweli, hasa kwa timu hizi ambazo zinaenda kushiriki kwenye michuano ya CAF. Sasa tetesi ambazo zilikuwepo ni kwamba jamaa alitakiwa kubadilisha uraia awe Mtanzania ili kurahisisha kazi ya kusajiliwa kwenye vilabu vikubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ushindani wa nafasi 12. Timu zinataka kuleta wachezaji ambao quality yao imethibitika kwenye michuano ya kimataifa, haswa haswa michuano ya CAF na national team. Sasa juzi kati jamaa akavunja ukimya akasema kwamba alifuatwa na watu akamwambia badilishe uraia akiwa huko nchini kwao. Akasema hapana, hawezi kubadilisha uraia na anahitaji kuitumikia Ghana kama raia wa Ghana wa taifa hilo. Umeona bana? Kwa hiyo iko hivyo. Maana yake ni kwamba sasa kunakuwa na ugumu na dili lake linatibuka kwa sababu ikatokea Ecua akaja Yanga, maana yake kwa asilimia kubwa atakuwa na kwanza amepunguza zile nafasi 12 kwenye kikosi cha Yanga wachezaji wa nje, lakini pia atakuwa ame kuja kuziba nafasi ya striker. Kumbuke kwamba anaweza kaondoka Musonda ama anaweza kaondoka mchezaji mwingine yeyote wa kimataifa kwa ajili ya kuruhusu jamaa huyu aingie. Changamoto nyingine ambazo zinaweza zikawa, ukiachilia mbali nafasi kwenye kikosi cha Yanga, ni kuhusiana na nidhamu ya Jonathan Sowah ambaye licha ya kiwango chake kizuri, lakini mwishoni kabisa hapa mwa msimu Amekuja kuonesha nidhamu ambayo ni mbovu kiasi cha kupata kadi nyekundu kwenye mchuano, kwa maana kombe la FA, akipata kadi ya ajabu ajabu, kadi ambayo hakukuwa na ulazima wa kuipata. Hii ni jambo lingine baya ambalo linampotezea sifa kwamba huwa anakosa nidhamu haswa anapocheza na timu kubwa. Umeona bana, mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Lakini Ecua manake anavyofika Jangwani, manake ni kwamba ni mchezaji ambaye ana nidhamu lakini moja kwa moja anaenda kuziba dili hilo kwa namna ambayo ni ya kitofauti kabisa. Kwa bana, iko hivyo. Jonathan Sowah licha ya uzuri na utimamu wake, bado mambo yataenda kuwa magumu endapo wananchi wakimsajili. Pengine labda ikatokea akabadilisha uraia akawa Mbongo, kuna nafasi kubwa sana ya kusajiliwa kama Mtanzania kwa sababu nafasi za Watanzania zipo za kutosha tu. Kama una uwezo mzuri kwenda Yanga Simba ni jambo la kawaida tu, si ndio bana? Kwa hiyo Yanga iliweka mkazo wa kumpata Ecua ili kupata mbadala wa Sowah ambaye mapema tu ameonyesha nidhamu isiyoridhisha hasa kwenye mechi kubwa, jambo ambalo linaweza kugharimu timu endapo wakimsajili. Kwa hiyo Ecua anakuja kuchukua nafasi ya Kennedy Musonda ambaye mkataba wake umemalizika, lakini pia kinara wa mabao wa ligi kuu kwenye kikosi cha Young Africans kwa maana ya Clement Mzize ambaye yupo njiani kuondoka baada ya kupata dili nje ya nchi. Kwa jamaa anategemewa hivi kwamba akifika pale atakuja kukiwasha kweli kweli, MVP wa Ivory Coast. Bana, hii ni Mazoea Media, endelea kufuatilia mambo mengi yanatokea hapa hapa. Kwa maoni comment hapo chini, halafu tuende sambamba kabisa.